Mahusiano au penzi la Aika pamoja na Nahreel basi limeendelea kuwa ni penzi bora sana, lakini pia ni kapo ambayo inapendwa sana na watu wengi na inafuatiliwa na watu wengi sana kutokana na namna ambavyo wawili hao wamekuwa wakiishi. Ukiwaangalia wote ni wana vipaji vya sanaa ya muziki. Aika ni mwimbaji, lakini pia Nahreel na yeye pia ni mwimbaji pamoja na kipaji kingine cha Nahreel basi ni producer. Sasa unaweza kuona siku ya leo Aika kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kutoa ushauri kwa wanadada ambao wanatamani kuingia katika ndoa au wanadada ambao wanatamani kuwa na wanaume wa aina fulani hivi. Sasa Aika akatoa tu ushauri kwa hao wadada ambao wanatafuta wanaume fulani warefu, weusi, lakini wanaume ambao wanawajali, wanawaletea chai kitandani. Aika, kuna kitu ambacho unaweza kukipata nitakapokwenda kukuonesha huo ujumbe ambao Aika aliuposti kwenye ukurasa wa Instagram. Lakini kabla hatujauona huo ujumbe, basi watu wengi sana walikuwa wakitamani kufahamu wawili hao walianzia wapi, ni kitu gani ambacho kimewasababisha mpaka leo hii wakadumu. Leo ninakwenda kukuletea vitu vyote hivyo kuhusiana na kapo hii ya watu hawa wawili ambao imeendelea kuwa kapo bora sana hapa nchini Tanzania. Ukiangalia wote ni wanamuziki, lakini hatujawahi kusikia tofauti kati yao. Na kama tunavyojua ndoa au mahusiano yanakuwa na changamoto nyingi sana, lakini hatujawahi kumuona Nahreel wala Aika anakuja kuanika kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo tumekwisha zoea. Wasanii wengi mapenzi yao au mahusiano yao wanayaweka sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini wao wameweka tu furaha katika mitandao ya kijamii, yani wanaoneshana upendo, lakini hatujawahi kusikia wametengana au kukwaruzana. Na tunafahamu lazima kutakuwa na kukwaruzana, lakini tunaweza kuisifia hii kapo kwa sababu ni kapo ambayo ni ina mfano mkubwa sana kama ambavyo tumekwisha zoea kuwaona wasanii wa muziki wamekuwa wanagombana na kulumbana huku na huku na kuanika kwenye mitandao ya kijamii na kuachana, baadaye wanarudiana, mambo kama hayo. Lakini kapo hii hatujawahi kuona vitu vya namna hiyo, na ukiangalia wote ni wanamuziki, yani wanafanya muziki huu huu wa Tanzania ambao wanamuziki wengine wanaofanya. Ukiangalia Nahreel na Aika walikutana wapi? Hebu tuanzie hapo. Hawa wawili penzi lao lilianzaje anzaje mpaka kufikia hatua hii kubwa? Kwa sasa hivi unaambiwa wametimiza miaka 16 katika kudumu katika ndoa yao. Aika alifunguka na kudai kuwa katika penzi lao hakudhani wala hakufikiri kama watafika mbali, kwa sababu alikuwa hajamuamini sana mwenzake mwanzoni kabisa. Yani Aika mwanadada huyu hakumwamini Nahreel kwa sababu ya hizi historia za kwamba wasanii wanachezea, wasanii hawapendi. Sasa Aika mwanzoni kabisa walikutana 2007 na Nahreel, kipindi ambacho yeye binafsi alihitaji kufanya ngoma, na ukiangalia Nahreel alikuwa producer mzuri tu na anawafanyia wasanii wengi sana ngoma zao. Sasa Aika akahitaji tu kufanya naye kazi, lakini unaambiwa baada ya kukaa mwaka mmoja kufanya kazi, 2008 Aika na Nahreel wakaanza mahusiano yao rasmi. Lakini Aika anadai ilikuwa ni ngumu sana kumkubalia Nahreel kwa sababu ya zile historia za nyuma ambazo watu wengi wamekuwa wakiongea kuwa wasanii hawapendi wala wasanii hawadumu kwenye mahusiano. Sasa akawa mwoga sana kuingia katika mahusiano, lakini baadaye akaona na yeye anampenda Nahreel, wakaanza mahusiano yao rasmi mwaka 2008. Na ukiangalia mpaka sasa hivi Aika na Nahreel wamefanikiwa kupata watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Goldie, lakini mtoto wa pili wakamuita Jamaica. Unaweza kuona watoto hawa wamefanana sana na baba yao mzazi ambaye ni Nahreel. Tunaweza kusema Aika amezidiwa kwa kiasi kikubwa sana. Watoto wamechukua rangi, lakini sura ni ya baba yao kabisa ambaye ni Nahreel. Sasa kwa kipindi hiki tunaweza kusema mwaka jana mwezi wa 9 walitimiza miaka yao 16 katika mahusiano yao. Lakini pia watu wengi sana wamekuwa wakijifunza kupitia kapo hii, lakini pia wengine wakiwa wanajiuliza kwa nini wamedumu katika mahusiano kwa kipindi kirefu sana lakini hawajafunga ndoa. Mwaka 2018 nakumbuka Aika aliwahi kuongea katika moja ya interview kwamba wanapanga kuoana baada tu ya kuona wamekaa katika mahusiano kwa kipindi kirefu. Basi wawili hao wakawa wana mipango ya kufunga ndoa kabisa, yani pingu za maisha. Hakuna pingamizi kati yao kwa sababu ukiangalia wote ni dini ya Kikristo. Sasa hakuna kitu chochote ambacho kitawazuia kwa wawili hawa kufunga ndoa. Ukiangalia miaka 16 ndani ya ndoa sio jambo la mchezo kweli kweli. Unaweza kuona ni kwa namna gani wameweza kuvumiliana kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ngoja nikusomee ule ujumbe ambao Aika ameuposti kwenye ukurasa wa Instagram kuonesha ni kwa namna gani sio kama anapitia raha siku zote bali kuna mambo mengine ambayo yanamsababisha na yeye binafsi kama binadamu kumvumilia mwanaume wake na kuendelea na mambo mengine na maisha mengine yaendelee. Ameandika kupitia ukurasa wa Instagram, warembo, huenda mmepoteza miaka mingi ya kufurahia na kujenga uhusiano kwa sababu ya matarajio yenu makubwa na ndoto zenu kuhusu mwanaume. Wanaume ni wenye hisia, hulia, si wakamilifu, hawakuzaliwa na maarifa yote ya kuweza kutimiza matamanio yenu. Msipoteze muda wenu mkitafuta mwanadamu mkamilifu atakayewaletea chai kitandani, maua kazini na kuwa surprise kwa likizo. Badala yake chukueni muda kujengana, kusaidiana, kufundishana. Uhusiano hujengwa kama nyumba, si muujiza. Unaweza kuona huo ni ujumbe ambao Aika ameuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonesha ni kwa namna gani yeye binafsi siri kubwa ambayo imemsababisha akadumu katika mahusiano yake basi ni kuonesha ni kwa namna gani anafahamu ukweli kwamba mwanaume sio malaika useme hatakosea, na kama akikosea basi bora kujengana, kuelimishana, kusaidiana ili mradi tu uhusiano uweze kwenda mbele. Na huu ni ukweli mtupu ambao Aika ameuongea hapa au ameuzungumza. Wanawake wengi sana wamekuwa ni wanawake ambao wanapenda sana wale wanaume ambao wanaofanyia surprise, wanawadekeza, wanaofanyia mambo mengi sana ili mradi tu kuona wanaenjoy katika mahusiano yao. Lakini kiufupi tunaweza kusema pia wanawake wa sasa hivi, au tunaweza kusema kwa lugha ambayo sasa hivi imezoeleka, wanawake wa 2000 au wadada wa 2000 bana wamezoea maisha fulani hivi ya mahusiano ambayo sio kawaida hapo nyuma, lakini kwa wao wanatamani sana wale wanaume ambao watawajali sana, lakini wale wanaume ambao ni wakamilifu, yani hawafanyi makosa. Yani mtoto wa 2000 au dada wa 2000 akikukuta na kosa lolote tu, hata meseji tu amekufumania, basi yeye anaomba kuachana. Swala ambalo Aika ameweza kuwashauri siku ya leo kwamba ni kuvumiliana, kusaidiana na kufundishana ili mradi tu uhusiano ujengwa, na akatoa mfano mzuri kuwa mahusiano yanajengwa kama nyumba na wala si muujiza. Kwa hiyo huo ni ushauri wa Aika na ndo siri kubwa ambayo imemsababisha yeye binafsi akaishi kwa kipindi kirefu sana na mwanaume wake ambaye ni Nahreel. Imeendelea kuwa kapo bora sana hapa Tanzania. Watu wengi wameendelea kuisifia hii kapo kwa sababu imekuwa ni kapo ambayo inaishi fair sana, lakini pia wanaishi kama vile sio wanamuziki, kwa sababu tumekishazoea wanamuziki ili mradi tu watoe ngoma na ifanye vizuri, ni lazima tu watafanya kiki au skendo yoyote tu ili mradi tu waongelewe kwenye mitandao ya kijamii. Lakini unaweza kuona Aika na Nahreel kazi zao wanazifanya vizuri, wanaendelea na mikakati yao na maisha yao yanaendelea kusonga, na wakitaka kutoa ngoma au nyimbo basi ni wanatoa tu bila kutafuta skendo wala kutafuta kiki ya aina yeyote ile. Na unaweza kuona wamepata mafanikio makubwa sana katika mahusiano yao, lakini pia katika sanaa yao ya muziki imewaletea mafanikio makubwa sana. Mwaka 2013 walifungua record label yao inakwenda kwa jina la Navy Kenzo, na mpaka leo hii basi ni record label ambayo inafanya vizuri sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii kapo nzuri ambayo imeendelea kuwa kapo bora hapa nchini Tanzania? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.